Bweni jipya kwa ajili ya wanafunzi hao. Na kwa sababu lile lilikuwa ni janga, basi kwa umoja wetu kama wilaya ulielekeza kwamba tushirikiane sote, kwa maana wananchi na serikali, ili tuweze kujenga hilo bweni jipya ambalo utakwenda kuona ujenzi wake ambao tunategemea kuanza. Kwa hiyo tangu siku ile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza jitihada za kutekeleza maelekezo yako. Tulitafuta ramani mkoani, kwa maana kwa afisa elimu wa mkoa, kwa maana ile ramani iliyopitishwa na ofisi ya Rais TAMISEMI inayokubalika kwa maana ya ujenzi wa mabweni kwenye shule zetu za sekondari. Tumeipata hiyo ramani na tunayo, tumekabidhiwa na mkoa. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie ramani tunakwenda kuitumia pale ni ile iliyopitishwa na serikali. Kilichofuata tukaanza sasa kukusanya nguvu, na hivi sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pale eneo la mradi tunazo kokoto za kutosha, kwa maana ziko pale cubic mita 40, zitatosha kwa maana kazi yote ile ya kokoto. Lakini vile vile tuna mchanga na yenyewe cubic mita 40, cubic mita 40 sawa na tani karibu 60, zipo, na tutaendelea kusogeza mawe. Kwa bahati njema katika kata yetu ya Igima mawe sio tatizo kubwa, yanapatikana katika mazingira yetu. Tutasogeza pale eneo la mradi kwa ajili ya ujenzi. Tulichelewa kidogo kuanza ujenzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto iliyojitokeza hapo katikati ya kupanda kwa ghafla kwa bei ya saruji. Kwa hiyo tukaona kiasi kile tulichokuwa nacho kisingeweza kutusaidia kupata saruji kwa kadiri ya tunavyohitaji kulingana na BOQ. Kwa hiyo kwa sasa saruji iko katika bei yake ya kawaida. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na mradi wetu kama kawaida. Basi tuliona pia tuwashirikishe na wadau wengine waweze kutusaidia katika kutekeleza mradi wetu. Ndipo tukawasiliana na mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba, Director General, kwa maana ya kuona kama mdau wetu wa maendeleo katika wilaya ya Wanging'ombe aweze kuona nini anaweza akatusaidia katika mradi huu. Kwa hiyo tulimuomba simenti, tulimuomba na bati. Kwa hiyo bati 200 na simenti 200. Bati 200 za geji 28 za urefu wa mita 3 na mifuko ya simenti au saruji mifuko 200. Kwa hiyo kwa hivi sasa ninayo furaha kukutaarifu kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya kwamba wenzetu shirika la nyumba waliopokea ombi letu hili positively na wameahidi kutusaidia kama tulivyoomba. Na tena sisi tuliomba mifuko ya simenti au saruji mifuko 200, wenzetu wameona watuchangie mifuko 250. Kwa hiyo kwa awali, kwa leo hii watatukabidhi mifuko ya simenti 250 kwa ajili ya ujenzi, na baada ya hapo tunategemea pia watatusaidia mifuko zile bati kwa ajili ya kupaua. Lakini seme vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uliwaandikia barua wenzetu wa TANWAT kama wadau wetu, na wao walikubali kutusaidia mbao kwa ajili ya kupaua. Hivyo tukishaanza tukuinua zile kuta, tutawakumbusha kwamba sasa watekeleze ile ahadi ambayo waliitoa kwa maana ya mbao kwa ajili ya kupaua. Gharama za mradi tunategemea kwamba hili bweni mpaka kukamilika kwake linaweza kufikia milioni 75 au zaidi. Kwa hiyo gharama nyingine hizi basi tutaendelea kwa maana ya halmashauri kama serikali na wananchi, tutaendelea kushirikiana ili kuweza kuona tunajenga hilo bweni, kwa sababu tutakumbuka kwamba shule yetu ya Igima ni shule ya kutwa, sio ya boarding. Sasa sisi wazazi na halmashauri tulikaa pamoja tukakubaliana kwamba kuwapunguzia watoto wetu usumbufu ule wa kuwa wanasafiri, kwa sababu shule hii kata yetu ni kubwa na kuna watoto wengine wanatoka mbali. Sasa kwa maana ya kuwafanya watoto wetu wasome vizuri, kwa pamoja tuliamua kwamba pamoja na kwamba shule yetu ni ya kutwa, basi tutajenga hostel katika maeneo haya haya ya shule ili watoto wetu waweze kukaa hapa hapa jirani na shule, waweze kusoma vizuri, lakini pia hata usalama wa hawa watoto hasa mabinti wanapokuwa wanatoka maeneo ya pembezoni.
Mbali na shule. Kwa hiyo gharama nyingine tutazibeba sote kwa kushirikiana, kwa maana ya wananchi pamoja na upande mwingine serikali ya wilaya kwa maana ya halmashauri. Na wadau wetu hawa shirika la nyumba tunawashukuru sana kwamba wametupokea vizuri na wametusaidia mifuko 250 ya simenti. Tunaomba ufikishe salamu hizi kwa Director General wa NHC kwa msaada wake huu, sisi tunauthamini sana. Lakini tunaendelea kuomba kwamba na ile sehemu ya pili ya bati asitusahau.
Ningependa kutoa shukrani zetu kwanza kwa wenzetu ambao wamekubali hasa kushirikiana na sisi, kwa maana kwamba sisi ni wadau wa maendeleo. Kama shirika la Nyumba la Taifa ni wadau wa maendeleo na tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hivyo tuliposikia kuna jambo la kuchangia haswa kwa watoto wetu, tunajua elimu ndo msingi haswa wa maisha. Kwa hivyo tukasema na sisi tujitoe vile ambavyo tunaweza. Nilisikia kwamba bajeti ya jumla ya mifuko ya simenti inahitajika pale ni 400, lakini unaweza ukaona shirika la Nyumba la Taifa tumepunguza kiasi kikubwa sana kwenye hiyo bajeti. Tumetoa mifuko 250 ambayo ni sawa sana tani 12.5 kwa ajili ya hilo bweni la vijana wetu ambao liliungua. Kwa hiyo sisi kama wadau wa maendeleo tutaendelea kutoa sapoti kwa halmashauri zetu, kwa shule zetu na sehemu nyingine. Hilo hasa ndio kubwa ambalo ningependa tuliongelee. Hatuna la zaidi, naamini tuendelee kushirikiana kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe ni wadau wetu wakubwa sana. Kama mnafahamu, sisi ni wajenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe iliyokuwa pale Igwachanya. Kwa hiyo tunawajibika moja kwa moja kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo tukasema basi tujitoe kwa namna hiyo ambayo itatusaidia sasa hawa vijana wetu ambao saa hizi tuseme wamejibanza kwa ajili ya kuendelea kuwa wanafunzi hapa, basi warudi kwenye mabweni ambao walistahili kuwepo. Kwa hiyo kwa namna hiyo kama mlivyosikia, tutakabidhi hiyo mifuko ya simenti 250 ambayo sasa na tani 12.5, basi ili mradi huo ujenzi uendelee na watu warudi shule kama vile ambavyo walikuwa wanastahili kuwepo. Asanteni sana.